Jioni ya leo tunaelezwa kuwa chama cha waajiri Tanzania ATE kwa kushirikiana na ubalozi wa China na ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu wamefanya semina ya siku moja inayolenga kuelimisha wafanyabiashara wa China waliopo hapa nchini kuhusu sheria za kazi za hapa nchini Tanzania, vibali vya kuishi na taratibu za kuingia hapa nchini. Tupe taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Aziza Bakari.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu semina hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa chama cha waajiri Tanzania ATE, Dr. Agrey Mlimuka amesisitiza semina hiyo imelenga kuongezea uelewa wa wafanyabiashara wa Kichina kuhusu sheria za kazi za Tanzania.
Wafanyabiashara kutoka China ambao wanafanya biashara zao hapa nchini Tanzania. Na tumeukaribisha ubalozi wa China hapa nchini. Kuna wageni kutoka shirikisho la waajiri wa China, vile vile shirikisho la waajiri kutoka Norway na shirikisho la waajiri kutoka Kenya, ili kuweza kubadilishana uzoefu.
Aidha, Dr. Mlimuka amesema kupitia semina hiyo, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kichina hapa nchini walitarajiwa kupata ufahamu sahihi wa namna bora ya kuingia na kufunga mikataba ya kazi kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Kwa upande wake, naibu balozi wa China hapa nchini Gu Hadong amesema semina hiyo ambayo imehudhuriwa pia na shirikisho la waajiri nchini China imefungua milango mipya ya ushirikiano kwa kibiashara na kiuwekezaji kati ya Tanzania na China.
The major challenges, or first of all, an obstacle is that they lack the knowledge of law, especially law of labor.
Tumeipanga kwa mfano, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kuwafundisha kuhusu utaratibu wa hii sheria ya kuratibu ajira za wageni ili wajue kwamba taratibu zinazotakiwa kufuatwa ni zipi.
Aziza Bakari, Channel 10.